Wakiwa shambani huko Kigoma, magharibi mwa Tanzania, wakipanda mazao kwa mfumo wa kilimo hifadhi. Wakulima hawa ni baadhi ya wanufaika wa mradi wa Pamoja Kigoma nchini Tanzania. Miradi mbalimbali ukiwemo huu wa Pamoja Kigoma kupitia shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO nchini Tanzania umeendelea kuhimiza kupitia mafunzo kwa wakulima na maafisa ugani matumizi ya kilimo hifadhi kama njia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuhakikisha upatikanaji wa chakula kwa uhakika, kuongeza kipato na uhifadhi wa mazingira kwa lengo la kutimiza ahadi za maendeleo endelevu. Baadhi ya wakulima walioijaribu mbinu na teknolojia ya kilimo hifadhi wamekiri kuona ongezeko la mavuno kwa 100% ukilinganisha na mbinu ya asili waliokuwa wakiitumia. Miongoni mwao ni Monica Karabwe, mkulima mwezeshaji kutoka kata ya Nyakitonto, wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, ambaye akiwa kwenye shamba lake la mahindi anafunguka.
Shughuli ya hiki kilimo hifadhi, majirani walikuwa nakuta nimechimba mashimo ya sentimeta 35, lakini walivyokuwa wanashangaa, washangaa kwamba Monica, mbona unachimba mashimo haya, unataka uchimbe unani upande miti? Hapana, na wajibu nataka nipande mahindi. Hiki ndicho kilimo hifadhi. Hizi ni kanuni za kilimo hifadhi. Nataka nipande mahindi. Nilipomaliza kuchimba, nimepanda mahindi, kila shimo mahindi matatu. Kila shimo mahindi matatu. Yalipofika saizi ya palizi, nimeweza kununua sumu inayoitwa maguguma. Nikawa nimenyunyizia kwenye mahindi yale, magugu yakawa yamepukutika kabisa, yameisha. Baada kama ya mwezi mmoja tena na nusu, nikawa nimerudia tena palizi la pili. Nayo inaitwa tena sumu hii inaitwa maguguma. Magugu yakawa yameisha kabisa, yamepukutika. Kwa sasa hata hali ya shamba liko vizuri kabisa.
Kwa kutambua umuhimu wa kilimo hifadhi, serikali ya Tanzania imeendelea kuhimiza mbinu bora za kilimo ili kuongeza tija kupitia sera na mipango yake. Kwa kuchangia juhudi hizo za serikali, FAO Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo na wadau mbalimbali walioandaa mwongozo wa kilimo hifadhi ili kuhakikisha kilimo hifadhi kinaendeshwa kwa mbinu sahihi na zinazopendekezwa ili kuleta tija kwa mkulima na taifa kwa ujumla. Akithibitisha umuhimu wa mwongozo wa kilimo hifadhi, Dr. Rehema Mdendemi ambaye ni afisa kilimo kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, Idara ya Tawala za Mikoa, kitengo cha uchumi na uzalishaji, anasema
Mwongozo wa kilimo hifadhi ni muhimu sana katika wizara yetu, ukizingatia kwamba wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ndio wasimamizi wakuu wa mikoa na halmashauri. Pia ni wanasimamia utekelezaji wa sera na miongozo ya wizara za kisekta ili ziweze kutekelezwa huko chini. Na tunatumaini baada ya kupokea mwongozo na kutekeleza huko chini, kilimo chetu kitaboreshwa na uzalishaji utaongezeka na tija, kwa sababu mwongozo upo ambao unaweza kuwasaidia kwa wakulima wetu wa jinsi gani walime na jinsi gani, tukizingatia kilimo hifadhi ina misingi mitatu: mambo ya mazao kuzunguka, kulima kudistabu udongo kwa kiasi na kuweka lile cover ya mazao kwenye udongo.
mtekelezaji wa kilimo hifadhi katika maeneo ya mkoa wa Geita, Deogratias Ngotia, akatoa msisitizo akisema.
Mwongozo huu utatusaidia katika utekelezaji wa miradi ya kilimo hifadhi na pia kwa wakulima utawasaidia katika utekelezaji wa kilimo na kufuata ile miongozo na kanuni za kilimo hifadhi. Lakini kwa upande wa wadau wengine utasaidia katika kuhakikisha kwamba ile elimu inayotolewa inafuatana kadiri tulivyoweka kwenye miongozo.
Mhandisi Henry Kilapilo kutoka Wizara ya Kilimo, Idara ya Zana za Kilimo na Uongezaji Thamani, alithibitisha kwamba
Mwongozo huu utawasaidia wakulima wanaotekeleza kilimo hifadhi kufanya kilimo chao hatua kwa hatua kwa kufuata mbinu na teknolojia ambazo zimeainishwa katika mwongozo huu.
Pia mwongozo huu utatumika na maafisa ugani kwa ajili ya kuwafundishia wakulima ili waweze kutumia mbinu na teknolojia zilizoainishwa katika mwongozo huu ili waweze kuzalisha kwa tija.